Hiyo ilikuwa pamoja na faini ya shilingi milioni 10. Kwa hiyo baada ya kuwa ametumikia miaka hiyo miwili, ameweka fedha kwenye akaunti ya TFF kwa maana ya kwamba ikiwa ni faini kama ambavyo adhabu ilikuwa inasema. Kwa hiyo maana yake ni kwamba baada ya kukamilisha hilo, maana yake ni kwamba anaweza kuendelea na shughuli zake. Ya adhabu ya miaka 2 pamoja na faini ambavyo vimekamilika, maana yake ni kwamba anaweza kuendelea na shughuli zake. Siku zote tunasema kwamba katika mpira wa miguu kuna taratibu zake ambazo zinatakiwa kufuatwa, na ndio maana mara zote kukumbusha katika maeneo mbalimbali wadau kuweza kuzingatia kwamba Haji Sunday Manara alifungiwa kujihusisha na masuala ya mpira wa miguu kwa muda wa miaka 2, na adhabu yake hiyo ilikuwa inaendana pamoja na faini ya shilingi milioni 10. Kwa hiyo baada ya kuwa ametumikia miaka hiyo miwili, ameweka fedha kwenye akaunti ya TFF kwa maana ya kwamba ikiwa ni faini kama ambavyo adhabu ilikuwa inasema. Kwa hiyo maana yake ni kwamba baada ya kukamilisha hilo, maana yake ni kwamba anaweza kuendelea na shughuli zake. Ya adhabu ya miaka 2 pamoja na
Hiyo ni sauti ya afisa habari wa TFF Clifford Ndimbo kwenye mahojiano ambayo ameyafanya kwa njia ya simu, na amethibitisha kwamba Haji Manara amelipa kiasi chote alichotakiwa kulipa kama faini ya shilingi milioni 10. Mbali na hilo, ametumikia adhabu yake ya miaka 2 pasavyo, hivyo yupo huru kuanzia sasa. Nimeona comment nyingi sana za wadau kuhusiana na Haji Manara kurudi na hasa mara baada ya TFF kuthibitisha hili. Nimeona, naomba nikusomee baadhi ya comment uone zinasemaje. Huyu hapa anasema Jemedari Said ataweka wapi sura yake? Anasema kwa hiyo Jemedari tumemuelewaje? Mwambie yule chizi wa kituo fulani kipya cha redio. Anasema huyu naye Bongo sihami asiguse. Anasema mwizi kaachiwa, nimehamia kwenye akaunti hii. Anasema mimi Simba, ila Haji Sunday Manara ni semaji bora kwa kuwahi kutokea nchini Tanzania toka tupate uhuru. Anasema mbora watakoma sasa, atawacharura makolo. Anasema tuamini mpaka tuone hiyo hela. Anasema bas wamekwisha. Anasema alichowajibu Kibu Dennis Simba kipo. Okay. Anasema jemedari, roho mbaya itakuja kukuua. Anasema kwa uchambuzi uliotupa ile asubuhi kwa Manara hakuweka mzigo wa milioni 10 ni uongo na umetulisha matangapori jemedari Said. Huyu hapa anasema mlitaka asifunguliwe milele. Maana jemedari Said unajua alisema kwamba hajalipa ile pesa ambayo itakiwa alipe. Huyu hapa anasema da, kelele zimeisha. Anasema sasa jemedari ndiyo akili kuliko Manara. Anasema kuna mtu aliandika waraka asubuhi, sasa hivi sijui ana hali gani na upara wake, roho mbaya tu, shenzi. Anasema bro kazeeka, atupishe tu vijana tu. Ali Kamwe is typing, labda achukue nafasi ya mzee Magoma. Anasema bora ise Bugatti is back. Anasema njoo uone huku. Anasema yule Makonde Mlavyura ise asione hii. Anasema pale Netflix. Okay. Anasema hapa njooni mjifunze. Okay. Anasema the king is back, wapige kelele sasa hivi macho yamekuwa madogo. Anasema bas wamekwisha, kuna nini tena, kuna nini tena? Anasema njoo usikie huku jemedari Said. Anasema mihemko oya, mcheke Mtipa Crown FM. Hivi Manara anacheza namba ngapi? Anasema kazi kwako Mkanga Sumu, acha kutumikia brother jemedari Said. Kuna ujumbe wako huku, wengi wanamtagi sana jemedari kutokana na kile ambacho alikisema asubuhi. Anasema kaka, sijaona umeposti kuhusu timu inayocheza na Simba iko nafasi ya ngapi? Anasema hapa nina imani. Anasema nilikuwa najua jamaa wanamlima nyundo. Ehe, huyu hapa anasema jemedari, ulisema hajatumikia adhabu vipi hapo? Acheni chuki, haya ni maisha tu. Anasema haya sasa, akiona Kazomari watasemaje? Anasema sio yakinifu. Anasema okay, anasema arudi tena afungiwe milele. Anasema mbona mnatoa taarifa kwa unyonge, mlijua ataisha. Anasema jemedari, adhabu ya miaka 2 sawa na pesa kalipe. Je, vipi viboko 12 tayari alishajirudia? Anasema kwa hiyo bosi wake ni Ali Kamwe. Anasema bora nimewasikia wahusika, nilikuwa na wasiwasi mno, maana da hii Tanzania fitna ni nyingi mno. Anasema ametumikia lini, kila kukicha yupo kwenye utopolo day, sijui maredioni. Anasema binti anasema baada ya Chama kutangazwa na Dube, Manara alisema kuwa acha ninywe maziwa yangu safi ya Ulaya ilainishe koo langu kwa ajili ya siku ya mwananchi. Anasema kaka, wewe ndio umefungulia Manara kumbe. Anasema mji una kazi sana, Jemedari una hali gani huko uliko, usiyempenda kaja. Du, sasa yule Kazumari anasema hebu mumtagi Makonde Kazumari. Wengi sana wanamtagi Kazumari bana juu ya hili, wanataka aone hizi taarifa zimfikia. Anasema mwambieni na yule Kisokolo Kwinyo Jemedari. Uzuri wanamtagi wenyewe, kwa hiyo Jemedari anaona hizi taarifa. Anasema kwani kuna nini kati ya Haji na Jemedari? Anasema kama anaiona wiki ya mwananchi yeye na Diamond hapatoshi utambulisho huku Chama huku Pacome. Anasema Jemedari poleni kwa maumivu makali. Anasema wasiyempenda kaja liambieni okay, TFF Mungu anawaona na udhumati milioni of money yote hiyo kweli nyie mnayo hela jamaa? Comment hivi. Anasema fine milioni 10 mpira wa bongo mazuri ya club zetu yananufaika sana makovu mengi, ila bado kuna system fulani ya ajabu, huwezi kumpiga mtu faini milioni 10 kwa uchumi gani bwana? Anasema nyie haifata. Anasema sasa hapa naweza kucomment. Yeah, anasema Jemedari nasikia analia huko. Third days after judgment. Anasema mbona Jemedari Said aliposti kuwa Manara hajalipa na hizo adhabu zinatakiwa kwenda pamoja, hivyo adhabu hazijaanza kwa sababu ameona Jangwani kumeshanoga. Ali Kamwe amekwisha aende Coastal. Anasema sasa Jemedari ataweka wapi uso wake? Sasa wale EFM kweli wanachuki aisee. Anasema Jemedari mimi sijataka kabisa, japo mimi Yanga, maana naonea huruma Simba. Anasema kule ndio kutumikia adhabu. Anasema Jemedari punguza chuki na mtu ambaye hajaoa mkeo ndugu yangu. Anasema kuna kumvaa moko. Okay, anasema who is this guy? Bana, comment nyingi sana kama ambavyo umejionea hapa kuhusiana na hii story ya Haji Sunday Manara kuachiwa huru na Clifford Ndimbo amethibitisha. What's your comment kwa upande wako? Unaweza ukatuachia hapo ujumbe wako mfupi kwa kucomment, kulike, kushare pamoja na kucomment, na wewe tuone una ujumbe gani juu ya hii issue ya Haji Manara kuachiliwa. Na wengi wanamtaja Jemedari Said kwa sababu tu Jemedari na Manara hawajawahi kuivika kwenye chungu kimoja, wamekuwa ni wapinzani sana toka kipindi kile Jemedari yuko EFM na sasa amehamia Crown FM. Ndio maana unakuta watu wengi wanasema hapo, na watu wanasema Jemedari asubuhi aliandika andiko kwamba Haji Manara bado hajalipa hizo fedha na anatakiwa kutumikia adhabu tena. What's your comment? Tuachie hapo sasa kusubscribe, ku like, kushare pamoja na kucomment.